Samu unaenda wapi? Nimekwambia kazi gani?
Naenda maskani.
Maskani kufanya nini?
Naenda kukaa kupiga stori bwana.
Kukaa kufanya nini? Ukapiga stori wewe za nini? Wewe si nimekwambia washe vyombo.
Sasa vyombo si nitakuja kuosha bi mkubwa na wewe.
Utakuja kuosha saa ngapi? Nimekwambia oshe vyombo. Kama mimi mamako nimekuzaa, naomba unisikilize ninachokwambia. Nimekwambia uoshe vyombo, mbona unielewi?
Nimekwambia naenda narudi nakuja kuosha vyombo, tunashabishana nini?
Sasa kama wewe mtoto wewe kama kweli kidume usioshe hivi vyombo. Yaani ndio utanitambua kama wewe mwanamume kweli usioshe hivi vyombo.
Nimekwambia naosha bwana, wewe nao unapenda sifa.
He?
Kila mtu akujue maskani kama
Wewe umenizaa nimekuzaa kwanza nikuulize. Wewe mtoto gani una heshima wewe? Unaweza ukanijibu majibu kama mimi mamako wewe? Hivi wewe unajielewa kweli? Umekuwa jeuri eh? Eh?
Nimekwambia nakuja kuosha bi mkubwa.
Unakuja kuosha saa ngapi? Shika vyombo nimekwambia. Umeshika vyombo hivi.
Wanangu wananisubiri kule maskani muda wote.
Wewe wanao na mimi wa muhimu nani? Wewe nimekuzaa umejizaa. Yaani sitaki kusikia kauli zako, nimekwambia chukua.
Bi mkubwa wewe bwana, nakuja kuosha.
Hamna bi mkubwa. Yaani wewe tuone kama utakula, usioshe vyombo kama utakula, mna na humu ndani utaama, umenielewa? Hivi unanisikia wewe? Wewe umekuwa jeuri.
Naosha bi mkubwa, narudi.
Wewe kunijibu maneno kama usiniambie naosha, nimekwambia shika vyombo. Moja. Hivi unanielewa unielewi ninachokiongea? Unanielewa unielewa ninachokiongea? Unanisikia wewe? Wewe mbona umekuwa jeuri wewe? Shika ile beseni mbili. Yaani watoto wa siku hizi ni majeuri jamani, mtoto ujeuri jamani, sijui nifanyeje huyu mtoto. Tatu.
Kwani bi mkubwa tatizo nini kupokea vyombo? Haya 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Yaani wewe utaama humu ndani, umenielewa? Utaama humu ndani.
Bi mkubwa wewe bwana.
Utatafuta pa kulala, nimekwambia usinichanganye wewe. Nimekwambia usinichanganye, chukua vyombo hivi wewe.
Nyinyi ndio mnasababisha mpaka si mtaani tunakosa mademu.
Hivi mbona unakuwa jeuri?
Mademu wanapita wanaona mimi naosha vyombo.
Madam kitu gani osha kwa wewe shoga, mimi na mtoto wa kiume nikuendekeze eti kisa usioshe vyombo kwa ajili wewe mtoto wa kiume.
Wana
Kaosha hivyo vyombo, nishakwambia sitaki masiara na wewe.
wazazi wa siku hizi mnasababisha, angalia mademu wanapita kibao na wengine wanasidharau sana.
Mademu kitu gani? Mademu kitu gani? Nimekwambia kaviosha hivyo vyombo, sivyo utatafuta kwa kwenda, utatafuta pa kulala. Umenielewa? Bwana kula unakula. Osha vyombo hivyo na wale wako vivunje.
Mchumba, Osam mchumba wangu. Osam. Mchumba wangu vipi, mbona umenuna? Eh? Kuna tatizo gani? Sasa usiniambie mchumba wangu jamani. Eh? Mamako yuko wapi?
Uko ndani huko.
Maosam. Shoga yangu. Osam ana nini?
Mwanangu, osha vyombo, chukua kigoda mwanangu. Umesikia? Nisaidie mamako, nimechoka. Mbona hivyo mwanangu? Chukua uoshe vyombo, ukimaliza kuosha vyombo mwanangu unaenda maskani. Umesikia mwanangu?
Mimi mwenyewe nitampa hela.
Chukua, nitakupa hela maskani mwanangu. Yaani ni watoto wa siku hizi. Chukua kigoda mwanangu kukaa. Watoto wa siku hizi kwa nini mtaki kuwasaidia wazazi wenu jamani? Nimechoka mwanangu, mbona siku zote naosha?
Maosam na wewe, na yeye si mtoto wa kiume huyu. Shoga yangu au umezidisha. Sasa mpaka mtu ananuna namna hii.
Kwa hiyo mimi sina mtoto wa kike. Kwa hiyo mtoto wa kiume asinisaidie jamani. Oh, osha mtoto wangu Madija, osha mwanangu basi.
Basi Osam osha. Osha mchumba wangu bwana huyu.
Osha mwanangu basi.
Maosa umenichosha mpaka Osam kanuna.
Jamani.
Osha Osam.
Lakini basi uoshe mwanangu, mbona hivyo jamani, kukubembeza kote.
Mchumba wangu kanuna.
Nitakupa hela uende maskani mwanangu, umesikia? Mamako nimechoka leo, najisikia vibaya mwanangu. Osha ukimaliza tutaenda maskani, umesikia? Yaani kukubembeza kote Osamu hutaki jamani, unataka tuanze kupiga mikelele kama mbona unielewi?
Maosa na mimi mwenyewe tena unanikera. Kwani si umuache utaviosha wewe baadaye? Kwani kwa kazi gani zilizokuwepo?
Ndugu yangu nimechoka, najisikia vibaya.
Mchumba wangu leo kanuna kweli yani. Maosa bwana umemkera mpaka Osam kakasirika.
Hata kikuosha vyombo shoga yangu achana na vipi, mbona umeadimika uonekane shoga yangu?
Nipo nilikuwa nimetokea zangu huko nikasema ngoja nipite kwa Maosa hapa nimuone.
Nipo shoga yangu, make hadimu sikuoni siku hizi. Umepotea dada wewe.
Nipo ndugu yangu nikapita hapa jamani.
Karibu, si tupo kama hivi unavyotuona, mchumba hataki tu kunisaidia vyombo leo ndio hivyo kama hivyo shoga yangu. Tuachane naye, achana naye ataviosha. Niambie za maisha.
Safi.
Mambo mengine.
Poa, yani nakwambiaje nilikotoka huko nikasema leo si kazi. Leo niende zangu kwa Maosa nionane naye. Yaani Maosa bwana na mambo hot, mambo ya moto, yani nimekuja na ubuyu pambe.
Ubuyu gani shoga yangu? Nimekumisi.
Shoga yangu si uko simuoni kupita pita hapa.
Jana umbea huyo pambe shoga yangu.
Umbea gani shoga yangu? Awesome. Oh, ingiza vyombo ndani mwanangu, utavyosha mwenyewe baadaye. Nenda kwanza katembee tembee. Umesikia mwanangu eh? Utavyosha mwenyewe baadaye.
Kafurahi huyo shoga yangu.
Mwanamke ujeuri tu.
Ah, kia Mungu. Njoo tukae sasa shoga yangu hapa, tukae tuongee.
Niambie shoga yangu.
Maana nilikuwa na umbea mzito huo.
Make nilikumisi dada wewe, shughuli kibao zinapita hapa sikuoni.
Yaani nilikuwa zangu huko nipata matatizo kwa mwanalumango kwetu huko. Ndio nimerudi leo nikasema hata sikai, nenda kwa Maosa.
Halo.
Halo. Kwani kuoni?
Ulikuwa kwenye roho yangu, nilikumisi wewe. Hapo hata kuniambia si ningekusindikiza kwenye msiba, umeondoka ujaga.
Ulikuwa wa ghafla huo? Ulikuwa wa ghafla ndugu yangu.
Dada wewe.
Nikasema hapa.
Nipe huo ubuyu na ungoja.
Maana ulikuwa
Kuhusu nani? Manake wa mama mtani wa Mbeya.
nimekuja na mizigo kibao kwa na maembe na nazi nitakugaia.
Leo mtapika samaki wa nazi shoga yangu. Nipe story.
Shoga yangu ni umejaa tele hapa, nataka nikupe.
Shoga, hebu nipe huo ubuyu.
Si unaniona mimi siku hizi mwenzio nimekuwa kijana kijana.
Dada hauchuji.
Sichuji.
Uko juu.
Na dawa pambe hiyo shoga yangu.
Dawa gani? Hebu niambie, yani nina mwasho mimi. Nipe hiyo kaida dada.
Yaani hiyo dawa shoga yangu. Sina neno, mimi nakuwa kijana kijana.
Hauzeeki dada.
Sizeeki shoga yangu, kila kukicha. Mimi ndio kwanza naonekana piskali miaka 18. Wenyewe wanasema mjini under 18.
Bwana. Saki mimi.
Shoga yangu hiyo dawa ni ya kutembea na vijitotototo. Unamkumbuka yule anayechezaga na Osam yule? Yule
Namjua. Kafanyaje?
nimepita shoga yangu.
Taratibu wewe mkali. Dada sikuwezi mwezio, mimi sikuwezi.
Shoga yangu. Uniwezi sasa shoga yangu, mambo mengine haya yanatakiwa mjini hapa. Uwe kila kitu sio ujiweke nyuma nyuma, kila kitu unatakiwa ufanye kwa kuthibitisha na kumaanisha.
Kama kipi shoga yangu, mbona nichanganya nifanye?
Yaani unapita nao watoto, unatembea nao.
Dada mimi naogopa mwenzako, mimi mke wa mtu naogopa mambo kama hayo.
Mke wa mtu kitu gani? Mimi baadhi iko wapi? Mwanaume wako huko nimemwacha shoga yangu. Sasa hivi mambo ndio hivyo.
Kwa nini unaniambiaje kuhusu swala hilo? Mambo mareshi tuseme mambo hayo.
Si yule ni rafiki yake Osam anachezaga naye hapa, anakujaga au mjui anamfuataga.
Namjua vizuri, namjua mtoto wangu mwenyewe, rafiki wa mwanangu.
Yule nimepiga. Shapita naye shoga yangu. Shapita naye yule, na kuna mwingine mtoto hapo kati. Kisijui ni kibodaboda kile. Yule mbona sana nimepita naye vibaya sana.
Uogopi?
Naogopa nini mwenzangu? Niogope kitu gani? Na mimi ujana nautaka.
Naogopa, naona kama watoto wadogo.
Watoto wadogo kitu gani shoga yangu? Unabidi ukaze. Yaani kitu unatakiwa ufanye kwa kumaanisha, ndio maana mambo yanaenda. Ndio maana unaona mwanzo mimi sizeeki. Yaani sizeeki sasa hivi. Sasa hivi mambo yangu tu hivi. Mimi kila sehemu napiga. Ninapopataka nikiona hivi, wewe uone vijana wananipapatikia mimi. Hey.
Dada naogopa.
Hey. Ndio maana kama nimekuja na ubuyu pambe.
Kwa dada mambo hayo pambe balaa. Kwa hiyo unanishauri nini?
Hey. Shoga yangu ninachokwambia, naye uanze nikupe hiyo dawa.
Dada, mimi nitaweza mwenzio, mimi tatizo la muogopa mume wangu, mimi naogopa siwezi dada.
Mme wako kitu gani wewe? Baba Osam anayekuja kila siku na kuondoka zake wa nini? Wewe mwache akiwa anakuja leo anakaa siku tatu, achana naye. Wewe fanya mambo yako.
Kwa unanishauri vipi shoga yangu? Maana umekuja na story tamu. Dada huyu, dada uzeheki, dada uko juu, kila ninavyokuona uko vile vile, kumbe pambe yenyewe ndio hiyo.
Shoga yangu Shoga yangu ndio unavyoniona hivi. Nikiona mimi nakaa mwezi naenda zangu Mwanalumango. Nikiona mwezi unachelewa hata wiki mbili tatu huyo. Kwanza naye nafuata nini? Sitaki kuzeeka mimi. Mjini nizeeke nipitwe na mambo. Aka, ya nini?
Kwa hiyo Mwanalumango pambe?
Pambe shoga yangu yani afu ndo yani ndo nimeambia hivi, yani ukitembea na vile vinini ndo nazidi kwa yani msichana, yani najiachia, yani wanasemaga wenyewe mapiskali.
Mama.
Alo, bora kumwambia Osam aende koko akaende zake kwa maskani tuongee kwa uhuru.
Dada siku. Osam si ndio maana kama nilijua akamwambia acha hivyo vyombo nitaviosha mwenyewe, kwa nini nilikuwa hapa tunaongea umbea asisikie.
Maana angesikia angekutangaza huko.
Ndio.
Shoga yangu ndio hivi. Mimi bora nikuache hapa niende zangu. Niende zangu huko kwangu. Utakapohitaji shoga yangu, Utaniambia.
Shoga yangu usijali, mimi nimekuelewa mambo pambe kama yani umenikosha siku ya leo. Mama, nitakutafuta, niache kwanza nijifikirie kichwani kwangu.
Ujifikiria kitu gani? Mambo yenyewe ndo hayo shoga yangu.
Dada, nitakupa jibu we, vitu pambe kama hivyo nitaanzaje kuviacha?
Poa mimi
Mimi nataka kuzeeka na mie. Haya shoga yangu, wasalimie, tutaonana eh. Haya. Hivi shoga yangu wanapata ladha gani na watoto wadogo? Mimi hata siwezi mambo kama hayo. Watoto wadogo wa nini anapata ladha gani? Au kuna ushashambi anaupata yule? Lakini mimi siwezi mwenzenu. Watoto wadogo, mtu mzima kama ule kufanya hivyo na watoto wadogo siwezi. Au kuna laana anaipata, watu wazima hawana hizo ladha. Jamani, si nijaribu, si nisijaribu. Na mimi nitajaribu, ngoja ningoje, lakini kisirisiri. Sijaribu, nitajifedhehesha kwa sababu watoto wadogo bora angetembea na watu wazima wenzie. Watoto wadogo wa kazi gani wakupotezea muda? Japo wanalaza na nasikia watoto wadogo naye wanasifika. Shogangu anayaweza, mimi siwezi, lakini jamani.
nakwambia
Yaani wewe acha tu jamani, maisha haya.
sasa nikapita pale gengeni.
Ehe.
Nikanunua hiyo misamaki. Maana roho ilikuwa imenitoka mama yako, basi unajua ni roho nakumbuka misamaki.
Mimi nakufahamu vizuri mamangu mwenyewe sikufahamu.
Nikaibeba, umeiona ilivyokuwa imechacha sasa.
Ah, uwe samaki mama, wale wamechina, ninavyokuambia wamechina kabisa wale samaki mpaka walikuwa nawasha mdomoni, yaani huwezi kuamini.
Sasa kwanza ile mboga umeiweka vizuri, maana tusije tukarudi tukakuta imeliwa na
Nimeshaichukua nimeweka kwenye ungo, bado kuichambua tu na kuiosha kukatakata. Si unajua majani ya mboga yalivyokuwa na michanga. Hey.
ioshe vizuri, maana mimi mwenzio sipendi kula chakula kikiwa yaani kama nini.
Ehe, mama nimekumbuka. Wao si wanajifanya wanatukangia samaki zilizochina. Subiri mama, mimi karibu naanza biashara. Nitawafunika wale.
Ja, unaweza kujua wewe.
Ehe. Mama mi ni feli tu hapo. Eh. Wewe mama kumbe unijui.
Yaani nakujua vizuri Hadija, unataka ulale mpaka saa 6.
He. Mama, mimi nataka niwafunike wale. Oh, afu atasema oh, hapo hapo Hadija, sijui na nini nini, kumbe wenyewe ndio hawajui mazingira.
Kama tulivyoahidi kwamba tunawaletea habari mbalimbali za mtaani, tupo tayari kuripoti habari. Kuna habari nyingi sana, kuna matukio mengi, kuna mikasa huku Uswahilini bwana, kuna vitu vingi sana.
Maana nikifanya jambo langu huko, hata nikipata mshefa wangu ninavyokuambia, watu wanaanza kunisema, kunitupia maneno. Bora wewe shoga yangu wewe, nikija napiga naye stories naishia hapa hapa na kushauri mambo mazuri shoga yangu.
Usijali shogangu, na mimi nakupenda, yani ninakufurahikia shogangu kama wewe. Yaani ninakukubali, hamna mtu ninakukubali kama wewe shogangu.
Yaani mama, umjue bado nawaza washefa.
Hey.
Nyamaza, watu wazima wakiongea unatakiwa unyamazege, mtoto wa kike.
Haya.
Afu tungemtoa kwenye maongezi yetu kwa sababu bado mdogo shogangu.
Ndio maana siku ile ukamwambia Osamu aondoke, kumbe ulikuwa na maana yako.
Sasa
Ndio hivi sasa si nimekuja nalo la nini? Shoga yangu.
shogangu, kwa hiyo sasa
Osamu yuko wapi yule rafiki yake? Alikuwa na rafiki yake, mbona simuoni naye?
rafiki yake gani?
Kuna rafiki yake yule anapenda kutembeaga naye, anaendaga huko maskani wote.
Mimi mwenyewe sijamuona, siku kaenda hapo yule mtoto. Sijamuona siku mbili hizi.
Na mchumba wangu naye.
Chumbako kaenda shule shogangu. Unajua wakusoma, aka uache mwanangu. Aka.
Haki ya Mungu jamani.
Shogangu tushikane hivi. Mimi na ile tule moja. Nakupenda, unajua nakupenda shogangu.
Mimi ndio maana mimi nakuja nakwambia maneno ya maana na kushauri vitu vizuri.
Tuachane na kina mama.
Tunakualika uje ushuhudie show zima ya haya matukio yanayotokea huku Uswahilini, na Waswahili wenyewe ndo hao. Habari zenu jamani.
Mama!
Nani? Kwani ulijui ile sijui andishi habari silipendi ile kaka. Yaani silipendi. Naye Hadija nini sasa umetoka?
Kafanyaje kwani?
Kitu gani?
Eh?
Afanyaje naye anaifanya, anapenda kufuatilia mambo ya watu. Huyu kaka simpendi huyu.
Hey, maskini kaka watu.
Wewe niache. Simpendi kama ni sawa kinachokufanya uogope kitu gani?
Mimi mama nikajua jini.
Jini gani? Vibaya na sura kama nini boneti. Ile bichwa lake.
Mbona kaka tu anaonekana mstaarabu jamani?
Ana ustaarabu gani bwana? Simpendi yani kaka anapenda.
Basi mama mimi ni mzuri.
Yaani masomo hujamjua, anapenda kufuatilia mambo ya watu huyu kaka.
Hey, jamani.
Yaani kaka ni mbea huyu.
Wewe naenda mbio.
Yaani hata sijui kafikaje fikaje hapa.
Kweli jamani.
Muone ile bichwa lake.
Basi mama mimi mzao mimi nikajua jini. Kumbe duniani kuna watu wabaya kiasi kile.
Jini jeusi kama jini liliu. Kama sijui kidude gani lile sijui.
Jamani.
Yaani ananichosha, anapenda kunifuatilia huyu. Mambo mengi ya kwangu.
Kakufanyaje?
Ananifuatilia, anakuja sijui anafanya mwandishi wa habari, ana uandishi wa habari gani? Ukimwona ana uandishi wa habari gani?
Mbona anaonekana mpole kaka tu jamani.
Mpole gani lile lione lilivyokaa.
Ana upole gani huyo?
Kwa hiyo kumbe mama yule unamjua eh?
Jamani.
Namjua.
Wewe unamjuaje sasa mpaka unajua tabia zake kaka watu?
Kanitisha mama, kanitisha.
Mimi namuona mstaarabu.
Yaani ni mbea, anaifanya mwandishi wa habari sijui nini, anakuja oh sijui mama Hadija nielezee pa mtaani kwenu kukoje. Hana lolote. Akumbe ananichota maneno yangu hapa anaenda kuyatangaza huko.
Sasa mama, mtu wa namna hiyo ukishamjua kwa kazi gani?
Jamani kweli.
Si mswage tu, si anakufuatilia hivyo.
Atabidi aondoke tu hapa. Mama
Mbona
Jamani, nawasalimia.
Osamu, utusalimie kitu gani wewe kaka, hebu
jamani sio
Bwana we
nenda.
vizuri.
nenda bwana, kama ndo mambo yenyewe, kama umekuja umenitisha, roho yangu ipo juu kama nakula tambi, maana yake ni nini bwana?
Jamani muacheni kaka watu, mbona hivyo?
Nawasalimia tu jamani.
Sisi hatutaki salamu yako wala nini, we pita bwana, kama unapita na njia zako we pita.
Naomba
Nishakuona we
Jamani.
nirekebishe baadhi ya matukio yanayotokea huku Uswahilini.
mnafiki.
Uswahilini kwa nani babu, nenda usituchoshe, umesikia? Umetukuta tuna mambo yetu hapa, tuache kama tulivyo.
Hata kutuharibia siku tu.
Tunarekebisha na tabia.
Tabia ya nani? Nendeni huko. Tabia ya nani?
Kuna baadhi ya tabia zinakuwa ni tabia mbaya, sisi tunatamani turekebishe na tuwajulishe watu kwamba
Wala hatujakuita kuhusu tabia zetu.
Haya. Mimi na tabia gani?
Uswahilini wenyewe tumeshazoea tabia zetu.
Mimi na tabia gani?
Wewe hata hazikuhusu.
Jamani sikilizeni, salamu haigombwi jamani, kwani salamu ndo kufanyaje jamani?
Haya, muitikie Maosa, muitikie. Muitikie.
Mbona kaka watu anaonekana ana shida?
Wewe ndio unamwona hana shida kweli mama, ninavyokuambia wewe unamwona hana shida, lakini yule kaka kwa jinsi mama alivyoelezea anaonekana kweli ana shida.
Eh?
Mimi Hadija naogopaga kitu mimi.
Uongopi, mimi nakuamini asilimia zote.
Shogangu mimi kwa hilo sitaki kuamini.
Sasa unamtetea, unamjua yule?
Simjui, lakini muonekano tu anaonekana kwa mstaarabu.
Yaani mama Osamu ninavyokuambia. Yaani yule shoga yangu yule jirani, ananifuatilia mambo yangu. Mimi nataka nikatane naye.
Mama, hayo maongezi bado tu.
Achana naye.
Nataka usiniharakishe.
Ondoke bwana mama. Mimi sinajua sijanywa chai. Mnaongea tu masomo yenyewe hata chai hajapika muda wote, mimi njia niliona.
Usiniharakishe Hadija, sipendi hizo tabia zako, umesikia?
Bwana, hebu tuondoke nyumbani bwana.
Ngoja nikapike chai basi mnywe na wewe Hadija.
Nyumbani bwana, mpaka uambiwe jamani, wageni mpaka uambiwe mwenyeji. Tuondoke bwana mama bwana.
Maosa, ngoja niende babu, maana atanikera hapa,
Mwanangu.
Hebu tuondoke bwana.
anakera.
Jamani.
Kuna majani ya boga kwa hatujachambua, majani ya kunde.
Wengine
Ngoja niende, mimi nitakuja
Bwana, hebu
nitakuja.
baadaye, bora niondoke hivi.
tuondoke bwana mama. Tuondoke bwana.
Jamani basi karibuni ndugu shoga zangu.
Haya, unapita wapi? Haya, tuondoke.
Haya karibuni. Hadija karibu. Haya.